Karibu tena katika uchambuzi wa tamthilia ya Bembea ya Maisha. Kwa wakubwa wangu shikamoo, kwa wandogo zangu hamjambo. Tunaangazia umuhimu wa mandhari. Sehemu ni ya kwanza, onyesho ni la tatu. Na tukiangazia haya ni mandhari ya jikoni nyumbani kwake Sara. Mandhari haya yana umuhimu gani? Kwanza, yanaonyesha matatizo yanayokumba ndoa katika jamii. Katika mazungumzo kati ya Dina na Sara, wanazungumzia machungu ya ndoa kwa kuachiwa majukumu mengi na wanaume. Aidha, mandhari haya yanapiga mila na desturi hasi katika jamii. Tunaona kuwa mila na desturi zinawafanya wanaume kujiona wakubwa katika jamii. Kutokana na usemi wa Sara, anasema kuwa malezi na makuzi mabaya ndiyo yanayosababisha hayo. Mandhari haya yanahimiza mshikamano katika jamii. Tunaona kuwa Dina ambaye ni rafiki wa dhati wa Sara anakuja kumsaidia Sara kupika baada ya Sara kumtumia salamu kwa kuwa hangeweza kupika kwani yu mgonjwa. Mandhari haya yameweza kutumika kukashifu taasubi ya kiume. Tunaona kuwa kutokana na mila na desturi, wanaume wanajiona wakubwa katika jamii. Kutokana na haya tunaona kuwa Yona hangeweza kuingia jikoni apike Sara akiwa mgonjwa, jambo ambalo lilimfanya Sara aweze kumtumia Dina salamu ili aje amsaidie kutengeneza chakula. Maudhui haya yameweza kutumika kuendeleza mbinu mbalimbali moja kati ya hizo mbinu ni mbinu ya kinaya. Tunaona kuwa ni kinaya kwa wanaume kuwa wageni wa kwao nyumbani, hawajui jikoni. Mandhari haya yametumika kujenga sifa za wahusika. Tunaona kuwa Dina ni mbaraza, tunaona kuwa ni rafiki yake Sara, anamsaidia kupika kwa kuwa ni mgonjwa. Pia mandhari haya yanabainisha nafasi ya mwanamke katika jamii. Tunaelezwa kuwa mwanamke amebeba mizigo mizito katika jamii na hasa ndani ya ndoa. Pia tunaona kuwa wanawake wanafaana. Tunaona kuwa Dina anamwambia Sara kuwa wanawake ni kufaana. Pia nafasi ya wana ya watoto yajitokeza kupitia kwa mandhari haya. Neema anampeleka mamake Sara katika hospitali iliyo na wataalamu hodari, madaktari walioaminika sana. Mandhari haya pia yameweza kutumika kusawiri maudhui ya malezi. Tunaona kuwa Sara anamwambia Dina kuwa anadhani tabia na utamaduni wa mumewe umeweza kuchangiwa na malezi na makuzi. Tuweze kuongeza hoja zaidi kuhusu umuhimu wa mandhari katika hii sehemu ya kwanza, onyesho ni la tatu.